Kwa mara nyingine tena, Amaica Siasani, tuko katika kile kitengo cha kuweza kuhakikisha kwamba tunaketi na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Hawachanganui tu alafu wanaachia pale, lakini wewe mtazamaji wa Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio, unakuwa katika nafasi ya kuelewa ni mwelekeo upi ambao unaweza ukauchukua, hasa wakati huu ambapo tunajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Jina langu ni Nelson Songa, siko peke yangu, nipo na mchanganuzi hapa ambaye nitapenda kwamba nimkaribishe ajitambulishe, atuambie anaitwa nani, kutoka wapi, ili kwamba tuweze kuzamia katika masuala hayo ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana.
Asante. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina kamili naitwa Edwin, mzaliwa Kakamega County, mkazi wa Kakamega County, kutoka Luhyaland.
Naam. Aha. Aha.
Yeah.
Wewe ni mtu wa Ingo.
Mtu wa Ingo.
Okay.
Yeah.
Kutoka labda eneo bunge lipi ndio nijue siasa huko?
Eneo bunge ni Lurambi.
Lurambi.
Yeah.
Kwake Bishop Khamala.
Yeah.
Siasa huko mashinani iko namna gani? Bishop amekuwa na mkutano Jumapili, amekuwa na wageni, amehost wageni wakubwa sana katika kanisa la Friends pale Malemba.
Yeah, kwa maana kiongozi lazima aheshimiwe kwa wakati wa mamlaka, na hata kama anafanya mbaya ama anafanya mzuri unavumilia, lakini sasa hatuwezi kuzungumza amefanya makosa kukaa na wale viongozi ambao amekaa nao, maana pia ni right yake kutembea na wenzake, na pia tutajua pale mbele ni right yetu nasi tutafanya namna gani.
Mtafanya sehemu yenu.
Lakini pia anakuanga rafiki yangu, ile amekaa mbali na mimi tangu apite, lakini anakuanga rafiki yangu sana.
Mheshimiwa Titus Khamala, umeketi mbali, sijui kama ni maoni yake ama ni maoni ya wakazi wote, lakini hayo tutazungumzia baadaye. Wafikie ili kwamba kuweza kuzungumza. Tusaidie kuweza kuona kaunti ya Kakamega, wewe unaionaje kwa muda ambao tuko na gavana FCPA Dr. Fernandes Barasa, linganisha na uongozi ambao ulikuwepo wake Wycliffe Oparanya, unahisi kwamba kaunti ya Kakamega unaweza iweka katika kiwango gani?
Kaunti ya Kakamega naweza rudi pale nyuma, maana tulipochagua wakati ukatuzi ilikuja tulichagua Oparanya, na Oparanya alifanya kazi kipindi cha kwanza, alifanya vizuri, barabara alipitisha pitisha na mambo mengineo. So kwa sasa mambo ni mengi, umejua kuzungumzia kwa viongozi wetu hatuelewi advisors wao ndio wabaya ama hao wenyewe ndio wabaya.
Ama wao wenyewe?
Alafu pia swala lingine ni umejua, si mzuri kutusi kiongozi wakati uko mahali, lakini sisi tungelipenda kama mimi ni mtu ambaye nakaa na watu wakubwa kwa huduma, kwa injili, so wakati mwingine nahitaji kuheshimiwa, na hii heshima ambayo nahitaji kuheshimiwa, nahitaji pia mimi kuheshimu viongozi wengine, maana mimi sio gavana, Fernandes Barasa ndio gavana.
Kweli.
Kwa hivyo anahitaji kuheshimiwa kwa wakati ako pa, lakini nao pia viongozi wenyewe wanahitaji naye kuheshimu wananchi, maana baada ya kapo tano ananihitaji mimi kumpigia kura, na huyo kiongozi ndiye akae pale, ni mzuri aje aulize mnahitaji nini, lakini masuala ambayo wanapitisha tu kule mbele ambaye hata iguzi mwananchi, maana mimi ndio ninakaa pale chini. Kuna kitu inaitwa public participation. Unapata MCS kunahitaji kila ward, maana MCS tuko nao ngapi kwa Kakamega County, wanahitaji kufanya ile kitu inaitwa public participation ya kwamba kunahitajika nini kwenye ward, alafu ndio wapeleke miswada kwenye county assembly, na hiyo miswada ikishapita pale, inaporudi kwa wananchi ndio manufaa kwa wananchi. Lakini hiyo kitu tunapoangalia kwa government yetu haihitaji kusikiza mwananchi anasema nini.
Wanapitisha tu sheria zao.
Wanapitisha tu, wanapitisha tu, alafu wanakuja kuniambia nipatie. Wewe unajua kwamba unapopitisha sifurahi, lakini kwa sababu wewe ni kiongozi na kuheshimu, ndio maana siwezi kutupia maneno kukutusi, maana kukutusi mtu si mzuri. So inafaa viongozi waje kwetu tuambie tunahitaji nini. Hata mbunge anapoenda kule kuna kitu inaitwa public participation. Pia same same mbunge inafaa jue Lurambi tuko na MCS wangapi. MCS inafaa wafanye ile kitu inaitwa public participation pamoja na huyo mbunge, ndio ujue kwamba kwa hii ward tunataka hii, tunataka hii. So MP anapokuja na hiyo kitu anapopeleka mswada, unakumbuka wakati wa Kibaki ilikuwa inasema, "Mr. Speaker sir, ninajua watu wangu wananitazama na wamenituma." Lakini kwa bunge la sasa hakuna kitu unaweza sikia kule kumbe ati "Mr. Speaker sir, watu wangu wamenituma." So miswada ambao wanapitishanga, nani amewatuma?
Sasa kuna baadhi ya Wakenya wanasema kwamba hata tukikuwa na public participation, hao viongozi wetu tunawapea maoni waende watengeneze hivyo watengeneze, wao wakifika hakuna kitu wamezingatia, wao wanaunda tu mambo yao, hakuna maoni wamezingatia wakati wanapitisha hizo sheria.
Hiyo ni ukweli, kwa sababu kama mimi nina hawa viongozi wote ni marafiki zangu, lakini hata unapata hata wakati mwingine wakitaka kupanga, wakijua kwamba mambo ambayo nataka kuambia labda si manufaa kwao, Utapata watapanga vikundi vikundi, unapoona vitu zinafanyika, watapanga vikundi fulani ambavyo vitasema mambo ambayo wao wenyewe wanataka.
Wanataka.
Lakini mimi niko ground huko chini, sitafuti unipe shilingi 2,000. Sababu ukinipa 2,000 labda umenipa kama rafiki yako, lakini nisikize yenye nakwambia because ni faida kwa watu wenye wamenizunguka, na pia ni faida kwa wewe watu ambao unaongoza, na pia ni faida kwako kupandisha mileage ya kisiasa. Maana utasema kwamba hii barabara nilipitisha, unaona hii shule nilijenga, unaona hii daraja niliweka. So unapata hizo bado sio faida kwangu peke yangu, ni faida kwangu kama mimi mwananchi, na ni faida pia kwako wewe mwanasiasa, mileage ya kwamba fulani alipokuwa pale alifanya hii na alifanya hii na alifanya hii. Lakini ndio kitu wa viongozi wetu wanakosa kuunderstand.
Sasa wanasema saa hizi kuna two term na one term, na baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba tukitaka maendeleo tuwe ndani ya serikali ndio tupate maendeleo.
Hiyo sikubali, kwa maana tusidanganywe na watu kutuambia kwamba lazima tuwe kwa serikali ndio upate maendeleo. Maana hakuna mbunge mwenye anapewanga mgao kidogo kwa sababu ati ni opposition. Mgao unaogawiwa kwenye ubunge, uwe kwa opposition uwe kwa serikali, mgao ni ile ile.
Ile CDF ni ile ile ile.
Kama ni CDF ni hiyo. Kwa hivyo kama ingelikuwa lazima ukae kwa serikali ndiposa usaidike, inamaanisha kwamba ingelikuwa na ambao kwa serikali kama wanapeana 180 million, mwenye kwa serikali nafaa apewe 250 million. Lakini mgao inapopiga budget kwa bunge, kila mtu anapata hiyo same. So ni wewe kujipanga na watu wako. Yeah.
Na kwa nini inaonekana Wakenya wanashawishika kwamba mkitaka maendeleo support serikali? Hivi nikisema serikali sikubaliani naye hivi ni makosa?
Unajua sasa, umejua msituni umebeba vitu tofauti, na ukitaka kujua ambazo ziko kwa msituni, using'ang'ane kutafuta moja, sababu nyoka iko ndani, chura iko ndani, kope ndani, hata na wanyama, hata umbwa mwitu. So unawasha moto kwa msituni, usimame nje, utaanza kuhesabu one by one.
Tuje kwa lingine hapa kwa sababu wamekuwa wakisukuma sana hilo. Hao wanasiasa wakati wanatafuta kura wako karibu na sisi, hakuna matanga watakosa, hakuna harabati ya kanisa mpaka pale chini ya matope watafika. Miaka miwili baada ya uchaguzi tatu hivi wanapotea. Sasa hiyo wameanza kurudi. Sisi ndio tumewazoesha hivi ama wao ndio wanajua akili zetu?
Jambo la kwanza nataka nirudi kwa mwananchi. Mahali penye viongozi wametuweka kwa miaka mingi ya ukabila, kwa sasa hivi lazima tumeanza kutoka. Na pe tunaenda ni pabaya sana, ni hatari sana kwa kiongozi ambao unanisikiza. Kwa sababu sasa hivi sitakubali ukuje kuniambia ati kabila hili na kabila hili, na wewe kwa bunge hakuna hilo kabila pale linakaa, bunge ni moja. Mnakaa kwa hoteli, mnakaa kule Nairobi, wanaitangaje kule pe Nairobi wanakaa?
Moja. Na assembly, kwa National Assembly.
Kuna pe wadosi wanakaanga Nairobi.
Wadosi wa gani hao?
Yao wanasiasa kana Musalia, hapo.
State House iko kuna
Kuna sehemu pe wanakaanga kwa ile ni kama mahali pe wanaishi. Karen basi ndio hapo.
Karen oh, Estate, Karen.
Karen Estate. Unapojiuliza wewe, mtu anapokuja kuambia tu oh, mara hii mtu kabila hii kabila hili, na ambapo yeye anakupora, anakuambia kabila hili ili kwamba usubalie huko. Umejua kuna msemo anasema hapa nyuma hapa town kulikuwa na jamaa walikuwa wezi. Sasa wakishaibia mtu kibeti ama unga, anafuata mwizi, anasema shika huyo, na huyo anasema shika huyo. Sasa ndio wanasiasa wametufanya sisi kusema shika huyo shika huyo, nao wakiendelea kuchukua vitu zetu.
Wakinyakua.
Kwa sababu nikuuliza swali, Dikurua Karen wewe unamjua?
Hata
Dikurua hakuna Karen kule.
Karen kuna Ikuru kweli?
Hao wenyewe ndio wanakaa pale, watu wanacheza pale. Jambo la pili, hawa wanasiasa wanatugawa namna hii. Umejua kwanza viongozi lazima wananchi wafahamu. Na jambo ambalo la kupiga kiongozi ama akija kwa matanga sikubaliani nalo. Hata kama umtaki, wacha aje tu na aongee na aende.
Aongee mambo yake aende.
Usijaribu, mimi kwangu siwezi ruhusu uende upige kiongozi, uwe unamtaka uwe humtaki, hilo swala mimi siwezi liunga mkono. Unanipata vizuri? Kama sikutaki wewe kuja tu ongea ya kwako fanya nini?
Enda.
Lakini hauwezi niambia nipige huyu mtu fulani. Kwa sababu gani? Huyu mwanasiasa anakaa kule Nairobi, anakuja hapa, sisi tumeweka muziki pale, tumechangisha kwa besheni, Mjaluo, Mwarabu, Muria, Muhindi amepita hapa akiweka hapa. Tumelipa bili ya mochari. Tume hema, mchele nini na nini.
Nunua mpaka jeneza na
Tume hapa kahasi imepelekwa boma. Mpaka hiyo kiti yenye tunakalia, mbunge anakuja kukalia hapo na wake wa ndani, hata hajui imelipwa pesa ngapi. Alafu anakuja anasema kwaya ipate 10, alafu hapa wachungaji wapate 10, alafu mjane apate 20.
Mchukule. Mjane.
Umejua hata wewe bila kufanya hizo vitu sisi tushafanya. Hizi ambazo sisi tunataka kama wananchi ya kwamba ujukumike kwa ajili ya kunisaidia mimi na mtoto wangu. Kitu ambacho wanasiasa wamefanya saa hizi, nafuu ujiulize kitu moja.
Mwanasiasa anapochukua hiyo pesa anainvestia mtoto wake, si wewe. Kesho hii wewe ukisimama saa hizi na mtoto wa kiongozi, sitaki kutaja mtu, ama nirudi niseme tu kama labda kiongozi wetu hapa kuna Wetangula, kuna Musalia Mudavadi. Wewe unaweza simama na mtoto wa Musalia Mudavadi kwa kiti? Kitu cha kwanza, huyo kiongozi mtoto wake anakuja sababu babake ako na Prado, ako na nyumba kubwa, amemjengea na biashara. Chenye huyu kiongozi anakuja anasema, mtu anakuja anasema, huyu mtu ambaye anataka wewe MCA huyu, anataka ubunge huyu. Kitu cha kwanza ana nyumba. Jambo la pili, hata mamake mwenyewe ana nyumba unapomwangalia.
Yes.
Jambo la tatu, hana hata gari. Kwa hivyo tangu umpatie ubunge aende huko ajenge nyumba yake, ajenge mamake, anunue gari. Mimi niko na Prado ndio hii, unaponiangalia niko na nyumba pale, nyumba yangu mzuri. So mimi ninapoenda kule ni kuwafanyia So anaendelea kudidimisha wewe ambaye ni maskini.
Kazi.
Kwa hivyo kumebaki na makabila ngapi Kenya? Wawili, tajiri na masikini. Na umoja jambo tunaendelea hii siasa ambayo tuko ndani, tunaendelea kupalilia watoto wa matajiri wakiendelea ama watoto wa wanasiasa akirudi nyuma.
Na maskini akirudi nyuma.
Kwa sababu hakuna siku utaongea mbele. Jambo la lingine inaweza kuambia, umejua serikali ambayo tuko nayo na uongozi ambao tuko nayo, hatuwezi sema ni mbaya, lakini majukumu ya bunge ndio mbaya.
Sasa Bwana Edwin, tumeona tunapokuwa katika siasa, hata yalisemekana katika by election ya Malava, tunaona katika kampeni wanaletewa mchele, wanaletewa mattresses katika maeneo mengine. Hii ndio siasa tunayoitaka Wakenya tumekuwaje?
Unajua hiyo siasa viongozi ndio wanataka tukae pale. Unajua mtu mwenye ako na njaa kila kitu ni yes. So wanasiasa wetu wanachukua pesa wanajiwekea ili mwananchi abaki mtu waku akipata pesa inaingia hapa ikianga kwa mdomo, hakuna kuingia kwa mfuko
Yeye anabaki kuwa mtumwa kila wakati.
kila wakati. Na ndio unajua kwamba huyu mwanasiasa anafahamu huyu mtu akijisimamia nitakosa mtu wa kulinga mawe. Huyu mtu akijisimamia nitakosa mtu wa kunipigia makofi. So wanataka uwe na njaa, ndipo ushajiuliza ni kwa nini mwanasiasa kulipange ndio uende kupiga makofi. Kwa sababu anajua anaweza kulipa na uende kwa pikipiki, anaweza kulipa na uende kwa mechanic kuanza kufanya kazi, anaweza kulipa na uende kwa kibanda kuanza kuuza. So anataka kupiga makofi kwanza ndipo sasa akulipe umeshamali.
Hiyo 200.
So unakuwa mtu ya hiyo 200. Lakini nataka niambie watu tusipige kura ya pesa, kwa sababu hawa wanasiasa unapoangalia, anapokupea shilingi 500 amekununua, anapiga hesabu kama ni Lurambi ama ni Shinyalu ama Malava ama ni Mumias East ama Khwisero. Anajua kwamba nimetumia milioni 30. Kwa hivyo hizi milioni 30 anaenda kwa kufanya nini? Kurudisha. Si kwamba anaenda kusaidia. Na unapoangalia anataka wewe uwe mtumwa. Sababu kama angelikuwa anahitaji kusaidia, kuna vitu tu ambazo unaweza fanya. Nikikuuliza barabara, tuseme kama hii Western. Barabara ya Bungoma ikipita, unajua kwanza in fact siasa ambayo tunakujamo, niliambia watu hapa awali. Hawa bunge wetu wanaenda kuja na slogan tu barabara, kwa sababu tuko pale kwa serikali tunataka barabara ya kupita na Baholo, alafu ya kupita Shinyalu, alafu ya kupita Shimanyiro hii ikienda. Hiyo ndio itakuwa slogan na mngoje mtaona. Because utakuja tukae kwa position tupate nini, tukae kwa serikali tupate maendeleo ya barabara, ama tukae kwa position tukose barabara. Na kwa sababu mwananchi afahamu, anasema tukae kwa serikali tupate barabara.
Tupate barabara.
Si lazima ukae kwa serikali upate barabara.
Ni haki yako.
Barabara unaenda huko hivyo una propose barabara ambazo unataka. Unasema mimi nilikuwa nataka barabara hii. Because hawa watu sina lipa ushuru. Yeah.
Na ni haki yako kupata maendeleo.
Umejua Mjaluo anaishi hapa Kakamega aishi free. Analipa nyumba, kwa hoteli akuli free, ananunua kila kitu. Same same na Mkikuyu anaishi hapa, aishi free. Same same na Mluya anaishi Kisumu, aishi free. Anaishi kwa ushuru yake analipa, anaishi hapo kwa pesa yake. So hakuna favor ambayo viongozi wanatufanyia.
Bwana Edwin, tupande kidogo. Jamii ya Mulembe.
Yes.
Inaonekana hii siasa ya 2027 wanajaribu kuleta wimbo fulani kwamba tutakuwa kwa meza pale. Tunataka ushawishi kwa meza pale. Kuna mahali Mulembe Nation, jamii ya Magharibi inaelekea.
Hii siasa ya iko mahali pa inaelekea.
Natembeya, Sifuna, Osotsi wanasema wanakuja, Linda Mwananchi na Tawe Movement zinakuja pamoja, watakuja watengeneze chama.
Hiyo ni mbaya.
Eh?
Hiyo ni mbaya. Ni mbaya.
Eh?
Hiyo ni mbaya. Umejua kitu cha kwanza nataka nikwambie.
Eh.
Wewe mtu ambaye wanaenda kutunga sheria kule, watu ambao wanamaliza hii taifa ni mtu ako na miaka 60.
Eh. Eh.
Yaani aliretire, alifanya kazi fulani akaretire, lakini baada ya kurudi kwa serikali.
Bado
So mtu wa miaka 60 na mtu wa miaka 30, nani mwenye anaweza kuwa na vision ya miaka 30 zingine mbele?
30 huyu.
Wa 30, kwa sababu huyu wa 60 yeye hana kitu cha kupoteza, yeye anajua mimi na investia mtoto wangu mwenye ako na 30. Lakini ukipatia na mtu umejini fact, acha nikwambie, mahali penye nimefika kwa hii taifa, ndio maana nakwambia mimi sipendi siasa ya vita. Na sipendi mtu ambaye nakaa na wewe aanze kutusi kiongozi fulani. Nimekuambia kiongozi aheshimiwe. Kama umtaki mngoje kwa kura na umtoa, lakini usiwahi tusi kiongozi. Ni kupata uko naye mahali unaanza kutusi Titus Khamala. Ati wewe Kama umtaki usimtusi, mngoje kwa kura na umtoe, lakini muheshimu kama mbunge wakati ako wakati Barasa ako pale usimtusi, mheshimu wakati ako hapo kama gava.
Manake amechaguliwa.
Ikifika 2027 ndio tutaamua ni wapi, lakini usiai tusi kiongozi.
Nakupata. Kwa hivyo unasema kwamba Natembeya, Sifuna, Osotsi wanapokuja, siasa si mchezo venye umekuwa.
Hii ni mbaya kwa sababu tumebeba wazee mpaka tumechoka. Like kama Musalia Mudavadi amekaa kwa serikali 40 years. Musalia Mudavadi hajaanza siasa sasa, alianza kama wengine tu tungali.
Wetangula amesema kwamba ama alisema kwamba Ruto alijipanga polepole akakua. Hata yeye anaona 2032 hii kitu ni yake, anaenda kupewa.
Sasa 2032 nikuulize. Mheshimiwa Rais William Ruto alifungua chama cha UDA akiwa deputy wa Jubilee kwa Uhuru. Kwa hivyo nataka niwaambie bila kupoteza wakati. Wenye mnasema kwamba ati Rais William Ruto anaenda kutupatia kiti, mnachemsha mawe ama mnaenda kukamua chura yenye mchipe matiti iko wapi? Kwa sababu gani? Anaenda kuchukua baada ya 2027 tukishapatia tumepigia Rais William Ruto kura. Amekaa kwa kiti. Anaenda kuandika Waluya na Wajaluo. Unasikia vizuri? Sijui hapo kama umenisikia.
Nakusikia?
Anaenda kuandika Waluya na Wajaluo kwa miaka ngapi?
Tatu.
3. Aenda kutupatia waziri Waluya, tunaenda kusikia vizuri kwa waziri, na Wajaluo anaenda kutupatia kiti cha waziri miaka ngapi?
Kwa waziri. Tatu.
Alafu unavyojua ataenda Wameru. Atawaambia wafungue cha.
Chama.
Lakini Murkomen atakuwa deputy wa huyu anaitwa nani? Kindiki atakuwa deputy wa nani? Wa Rais William Ruto.
Waruto.
Bado deputy.
Deputy.
Alafu jambo lingine nafujua ataambia Wanandi wakina Murkomen wafungue nini? Chama. Na yeye bado ni president kwa hiyo fugufugu ambayo alikuwa ameunda na ODM na Kenya Kwanza. So limeshika, si ndio rais? Sasa kuna chama, hiyo chama moja sasa inatokea imefunguliwa sasa haitakuwa tena 2032. So hii ni ya kuwasaidia tu kumove kwa.
Kwenda.
Sasa 2032 inafujua kwamba Wameru sio na chama. Wakale sio na chama. Rift Valley ya kina Murkomen. Sasa nyinyi Waluya hamna nyuma because ODM ilikuwa national party. Na ndio hiyo ameitafu.
Ameitafuta.
Imefanya nini? Imeanza kuenda. Ni hapa ndani. 2032 ODM haitakuwa. Hiyo inaona Kenya Kwanza haitakuwa. Movement nyingine inaenda kufanya nini? Kukuja. Sasa anapo miaka 3 inapoisha, anaanza kufuta Waluya, ana replace na Mlima. Siasa ni hesabu. Anafuta Waluya, replace na Mlima. Anafuta Nyanza, na replace na nani? Mlima. Mnaanza kupiga kelele kwenda fala sijui nini nini nini, lakini imesha ya ikifika mlima sha punguza makali, wako wote ni mawaziri, kila kitu wako fine.
Hesabu yake asha score
Alafu narudi nawaambia tulisikanaje na Rais Uhuru Kenyatta 10 10. Si nimemaliza 10. Sasa mimi nimerudisha kiti kwa kijana yenu Abraham Kithure Kindiki. Wakikuwa nakaa chini wanaangalia twende kwa opposition ya namna gani na Meru na Mkikuyu ni nyumba Mlima wote wameshika Abraham.
moja mlima.
Na Kalenjin nao wamechukua Murkomen wametupa vice. Waluya mmefunguliwa chama, kama ni Oparanya pewa chama, kama ni Kileo pewa chama, kama ni mwingine pewa chama, kama ni PK Salasya pewa chama, kama ni mwingine pewa chama. Waingie Nyanza wapatiane chama chama chama, kina Raymond Omolo pia wapate kwa chama. So inakuwa kwamba hatuna hasa muungano yenye baba alikuwa ametuweka ndani, yenye ilikuwa Nyanza na Western world tulikuwa tusharukiwa.
ODM.
Lakini nikurudishe pia hiyo siasa ya Sifuna. Unajua hata understand. Rudi nyuma kwanza, kulikuwa na mtu alikuwa Masinde Muliro and Tom Mboya. So sasa siasa ya Sifuna na Babu Owino ni siasa ya Tom Mboya na Masinde Muliro. So mwanakilisha Tom Mboya ni Babu Owino. Tom Mboya na Masinde Muliro. Masinde Muliro nani? Ni Sifuna.
Squad kali sana.
Yeah. Na Wamala kijana na Raila walichapa kolabo yao ndio wakibaki. So hii ni kolabo.
Tuote.
Ni heri kukaa saizi hata kwa Sifuna, hata kama Ruto atatunyorosha na majeshi, aeke mpaka JSU vile alifanya wakati wa Gen Z, ni sawa, lakini tukua namba 2 itatusaidia platform ya 2032. Lakini kusema hata sasa hivi akikuja Bungoma anaambia Faruk na kina Jerekeo anasema hii ndio shortcut tu 2027 kuunga Rais William Ruto, alafu hii mambo tunafanya namna hii namna hii namna hii namna hii, mnajua namna hii. Akikuja Vihiga kuchangisha hii njia tu ni kuunga Rais William Ruto, alafu 2032 mnajua tunafanya namna hii namna hii namna hii, inarudi hapa.
Anasema Mudavadi.
Inafaa ujue Musalia Mudavadi anako nguvu yenye inaweza control Kenya 2032.
Mwenye ako na nguvu ni Kindiki. Ruto ambaye ndio rais sasa hivi, baba wa taifa la Kenya, inafujua alikuwa deputy na alikuwa anaenda kuzindua miradi Central, kuzindua miradi kama deputy, kijana wa mkono, kumbe anajua anafaa, ilimsaidia mileage kama kiserikali kuzindua na kuna kazi amefaa.
Kenya.
Pia Kithure Kindiki unasikia anaenda mahali fulani kuzindua miradi, anaenda kuzindua, anaenda kuzindua. So inapofika 2032 Musalia flat, Wetangula flat. Sasa Kithure Kindiki ndiye amekamata mlima imerudi pamoja, alafu inaanza kuokota na nje.
Kenya.
Lakini kwa sasa hivi acha nikwambie, tukikaa vizuri, mlima around ni karibu 7.2 million hapo, Waluya ni 6.8. So Waluya tukikaa mzuri kwa Sifuna, alafu ndio huyo Gachagua amekanyagiwa kwa koti. So inamaanisha kuna mahali penye atafanya nini? Atamwaga. Kuna huko kuna Matthew na kuna huyu anaitwa nani huyu mbunge Ndindi Nyoro wako kule juu. Alafu Uhuru pia angalia huko juu. So Wakikuyu hiyo 7 tuchukue mtu 5. Hiyo ingine Rais William Ruto achukue. Alafu tukuja Waluya tuloko vizuri 5 tuachana hii 5 hii ingine hawa watu waende na Nyanza ni karibu 4 point.
Waokote naye.
So tusichukue yote sababu ingine tuchukue tu 2.5 ya Babu Orengo na huyu anaitwa Carol Omondi. Alafu enda Kisii senator na wengineo huko Nyanza tuchukue tu 2.5 plus 10 tuko kwa ngapi? 10 point 12.2 12.1 0.5.
0.5.
Tukuje ya Kalonzo juu ako na 3.5. Tuko hivyo 3 sababu anaenda mpaka Northeastern. Tuchukue 3 ya Kalonzo. Kuongeza kwa 12.5 plus 3 ni ngapi?
0.5. 15.5.
15.5. Tuingie Coast, kuna Jicho Pevu ako kule. Pia hatatuokotea, tufunge.
Wafunge huko.
Unasikia vizuri? Alafu tuje hapa sasa umuhimu, sasa tuanze kuokota tukokota umuhimu.
Sasa kuokota okota.
Tuko na numbers brother.
Unasema hii kitu Sifuna anachukua.
Hii kitu tukikaa vizuri, umejua vitu ambavyo kuambia huyu mtu hana pesa. Unasikia vizuri? Siasa si pesa, maana watu nyoko na pesa wametugandamiza kwa kucontrol mali yao. Lakini umejua ni mzuri pia kupeleka mwizi mdogo. Sasa tunapeleka mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuambiane ukweli. Lakini umejua hawa jamaa yani walianzia kuiba kwa 5, wakafika kwa 10, wakafika kwa 15, mpaka wamefika kwa 11. Sasa wanakaribia kwa 1500. Lakini umejua ukipeleka mdogo atakuwa anaangalia kuiba na uoga, na maanisha afanye anaanza kuiba 5. Tangu afike kwa 11 mtakuwa mmebenefit. Lakini hao waliangalia niliiba 10, nikaiba 5, hakuna mali ilienda. Nikuulize swali. Ushaipata tajiri yote ako Kamiti analima? Lakini unasikia mabilioni zimepotea, lakini hakuna siku utaisikia zimerudi. So lazima tufike mahali maskini analimanga tu kila wakati kwa shamba. Sikusa kupasua kuni ni yeye. Kwa huyu tajiri anaiba hii pesa. Inafujo kwanza tajiri anapoiba pesa ama ni Mluya, nikuje Mluya. Hiyo pesa acha kusema ati mwache kusukuma mtu yetu. Pesa yenye huyo mtu ameiba si ya kwangu, ni pesa yake.
Yake.
Na ameiba ushuru yangu. So haina benefit yote kwangu. Unasikia vizuri? So unapokuja uangalie mahali pa taifa linaenda. Taifa linaenda mahali babaya.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba Mheshimiwa Rais Ruto akipewa Sifuna na mtu fulani watamkimbiza.
Ya, kwa sababu umejua opposition wakitoa mtu mmoja, lakini wakianza kutoa kile mtu anataka, basi umejua kidogo kwanza Kalonzo, umejua amekaa kwa hii serikali na ni rahisi sana. Umejua Rais William Ruto si mwenzako, si mtoto kwa siasa. Kukukota tu kwa mdomo, anaweza kuokota mpaka ujifiche atoke kwanza tuingie. Unasikia vizuri? So itafika mahali anataka kuambia huyu mtu kija kwanza amekaa kwa hii serikali, alafu atakuja kwanza na slogan kwanza, ilikuwa nilishinda hii watu wakiwa wote pamoja na Raila. Sasa huyu Kalonzo hivi mnapoangalia kweli jamani, iko kitu shida naye hapo.
Huyu nimekuwa nikimshinda huyu.
Na ukiko unaanza kuangalia na yenyewe kweli Kalonzo. Unaona? Alafu Kalonzo pia wakati mwingine anatuchapanga. Unakumbuka watu wa baba. Baba akitaka kwenda maandamano nje, unapata Kalonzo amepanda ndege ako nje.
Amechora.
Amechora. So hata hii itafika hiyo wakati unapata Kalonzo amepanda ndege ameenda kuona mama ni mgonjwa huko. Kumbe akuja chapa handishe. Unasikia vizuri? Lakini umejua ala pia anajua hakuna cha kupoteza because miaka pia imefaa. Lakini Sifuna kina Babu wakina Ndindi Nyoro wanajua kwamba lazima tuko na future.
Miaka imeenda.
Na hii future lazima ndoto ya Kenya.
Wako na ndoto ya Kenya mpya.
In fact nikwambie Kenya mahali penye imefika broad imeisha. Umejua katiba yetu inatupatia uhuru wa kuandamana. Unasikia vizuri? Na tunapoandamana mafuta ikiwa kama kwa serikali, tuna demand kwa serikali.
Serikali.
Unasikia vizuri? Lakini inapatikana hizi vitu zikiwa private, pia inasema kwamba mkiandamana ipatikane mafuta haijauzwa hiyo siku, wewe unakamatwa unatupwa ndani kwa sababu uliinterfere biashara ya mu.
Ya mtu.
Kama hiyo siku mafuta ilipoteza bilioni 22, inamaanisha mwenye ulikuwa mnaongoza maandamano mnakamatwa unatupwa ndani. Na ndio penye unaona serikali tuko nayo inatupeleka kwa enzi za Moi. Inatupeleka kwa ile slogan ya Tanzania na Uganda. Ndio penye tunapelekwa. So inaweka vitu private ili kwamba Ikuwe hata rais anakuja baada ya Rais William Ruto, hautakuwa na kitu cha kucontrol because utakuwa chini ya Rais William Ruto kwa sababu hizo vitu ni zao. So lazima uende umuone ndipo uendeshe taifa.
Yaani wewe ni rais lakini chini ya rais aliyeondoka.
Wewe ni kama mkebe ya Blue Band, lakini hakuna Blue Band ndani, lakini unajua jina haikufutika huko nje.
Jina umeweka mpaka picha na maandishi iko.
Paka picha. So mahali pa taifa linaenda, in fact inafujua hata vitu zinasikia vitu za kama health, hii vitu za SHA. Bro, SHA ni mbaya.
Ah bwana, wewe bwana, rais amekuwa Embu jana akauliza watu kuna mtu akona ushuhuda SHA inafanya, watu wakainua mikono.
Sasa kuna so umejua watu nikwambie ni njaa. Umejua mtu ambaye ako na njaa kila kitu ni yes bwana.
Ah bwana Edu bwana, SHA inafanya bwana.
SHA haifanyi bwana.
Naambiwa mnapokea huduma za afya.
Bro, hapa General unanunua mpaka na gloves. Mimi nimekuwa na mamangu hapa General.
Ukatoa pesa mfukoni.
Nikatoa pesa unalipa mpaka ulipe pale, ulipe vitu gani? SHA bwana ina bwana SHA ukilinganisha SHA na NHIF. NHIF ulikuwa ndio unalipa kama 200 hapo hivyo na mtu anaanza kutibiwa. Unasikia vizuri? Lakini sasa hizi mambo na NHIF iko na complication mingi. Alafu swali ni pesa yenye ilikuwa kwa SHA ilienda wapi? Sababu umejua SHA sasa ilitoka, NHIF sasa ilitoka bure, kulikuwa na mabilioni pale. So hizo mabilioni zilienda na wapi? Haya, ukiangalia wakati wa Uhuru wa Kenya alikuwa anakuja anasema kwamba nimepata. In fact nikwambia uongozi wa Kibaki ilikuwa mzuri sana. Lakini ile tu wananchi. Uongozi wa Kibaki wakati wa Moi watu wa kuchunga ng'ombe walikuwa wengi sana. Lakini wakati wa Kibaki alikuja na akasema somo ni free. Akaweka masharti upatikane mtu anachunga ng'ombe utakamatwa mpaka wewe mwenye ng'ombe.
Watu wakamwagika shuleni.
So kwa saizi kuna daktari wa Kibaki mwenye anasoma masomo ya Kibaki. Kuna mwandishi wa habari mwenye anasoma masomo ya Kibaki. Kuna mtu ambaye saizi ni army kwa masomo ya Kibaki. Kuna mwalimu saizi ako shule anafundisha kwa masomo ya Kibaki. Lakini hao watu wote hakunako mtu ambaye unaweza sema saizi serikali yenye tuko nayo imesaidia. Unasikia vizuri? Because serikali inataka tuwe mafala ili endelee kuturule. Sisi hatutaki kujua kwamba ni kabila gani linaongoza Kenya, lakini tunahitaji viongozi walioko mamlakani kutusikiza, maana sisi ndio wadosi. Si kungoja miaka 5 alafu wanakuja huku na hiyo pesa ambayo wamechukua pesa yetu wanakuja kwanza kutugawa kwa subsidy. Hatutaki hiyo.
Lakini bwana Edwin, tunaenda Singapore.
Singapore gani?
Tunaenda Singapore.
Wiki Singapore.
Wewe hujapanda gari tunaenda Singapore.
Bwana Kibaki, wewe hii affordable house, kitu cha kwanza inafaa ujue, nyumba ya National Housing haijengwi kwa nyumba shamba ya serikali.
Hapa milimani mko na affordable housing hapa milimani.
Unasikia vizuri? Inajengwa kwa shamba, serikali inanunua shamba, alafu inajenga, alafu inaanza kuuza. Hiyo Mlimani ni shamba ya serikali. So unanunua title deed iko wapi hapa? Unasikia vizuri?
Unasema Mkenya ni yule yule.
Mambo yenye serikali ingetusaidia, kuna mashamba ya water, kuna mashamba ya works. Ingelijenga manyumba. In fact niliongea kata na wakati fulani na Cleophas Malala. Nikamwambia kuhusu hizi mambo na manyumba. Hiyo last. Nyumba hizi ingelijengwa kwa shamba ya water, alafu watu wanaishi ndani kama wafanyikazi wa water wanaishi ndani. So pesa ambayo wanalipa kwa serikali.
Inarudi.
Inapunguza baada ya kukopa. Kwa Kenya mzima utapata tuko na pesa bilioni fulani zilizotoka kwa hizo manyumba wakazi wanakaa ndani.
Ndani.
Kama vile ilikuwa manyumba za water watu wanaishi ndani. Unanipata vizuri? Nyumba za wax. So wangelijenga hizo mashamba za wax. Alafu watu wa wax wanaishi ndani, lakini hiyo pesa inalipwa kwa account ya serikali. So hii mikopo wanaenda kukopa, haingelikuwepo, tungekopa kidogo ama hata tungekopa. Umejua Kenya mbunge anapata pesa mingi sana bwana. Na mbunge wa Kenya ako na insurance ya 10 million kutibiwa. Lakini mwananchi anaishi kwa hangaika. Unanipata vizuri? Education wa maharibu, mtoto wa mbunge asomi Kenya, watoto wa mbunge wanasoma nje. So tunahitaji tu hawa jamaa kukua tu yani na utu ya kujua kwamba yenyewe kweli kitu ambacho tunafanya tukule mshahara yetu, lakini hao watu tufanye nini? Tuwapatie. Same same na MCA, tukule ya kwetu na ya kwao tufanye nini? Tumpatie. Same same na governor, tukule ya kwetu lakini ya kwao tuwapatie. In fact wewe utaishi tu hata ukampeni. In fact umejua hii kiti, hawa jamaa ndo nang'ananga tu kung'ang'ana. Lakini mimi nikifanyia watu kama unalisha watu nyumbani. Umejua naimbaga tu baba. Hata usipokuwa wanaanza kusumbua mama, baba yako wapi?
Babako hapo.
Lakini ukipata umekufa ukapo kwa jeneza na watu, mtu anatembea kuja anaambia watu umejua Buda amekenya bwana, Buda amekenya. Jua kwamba hukuwa unajukumika kwa nyumba. Na ndio viongozi wetu hawajukumiki, na ndio maana wanaamua kukuja na
Na pesa. Tunapomalizia, nataka tuzungumzie hili swala la goonism, wahuni katika siasa. Matukio yamekuwa mengi sana. Tunachoona serikali inalaumu kwamba Wakenya wengine wanajifanya sijui wanaji-abduct mara sijui nini nini, lakini tumeona kule Kisii Keumbe, tuliona hata maafisa wa polisi walikuwa pale, jamaa wakirusha mawe. Hawa wahuni ni watu tumeokota kutoka mataifa ya kigeni ama ni Wakenya tu ambao tunapewa shilingi 100 kuleta vurugu?
Sasa hii swala la uhuni ni swala liko pana sana na ni swala mbaya. Unajua Haiti ilianza hivi, Boko Haram Nigeria ilianza hivi.
Hivi.
Maana mwanasiasa anapokuwa na wahuni wake magoons, Atapoanguka kura, ule mbunge mataingia anatafuta goons wengi.
Wengine.
Sasa goons walianza kukaa na polisi, wakaanza kuchangamana na polisi, wakajua siri za polisi. Walipofika mahali wakaunda fugufugu la kumenyana sasa na serikali.
Serikali.
Na ndio mahali penye Kenya inaenda. Na unajua Rais William Ruto hata kuwepo, yeye atakuwa amekaa kwake analindwa na GSU. Haya, hawa wabunge wako tu vizuri vizuri. Lakini mtu mwenye ako kwa hatari ni mwananchi.
Tunalipa ushuru.
So ndio maana nakwambia kwa sasa mahali umefika, haitakikani uanze kusema kuhusu ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mnandi, ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mmeru. No, lazima tufike tupiganie, tuseme taifa letu hamtaliharibu. Maana hao wanasiasa wako na uraia mara pili. Wako na uraia nje ya Kenya na wana uraia hapa.
Na Kenya.
Wakati maradhi imelipuka hapa kimeshika vizuri.
Wanapanda ndege.
Wakati hao Boko Haram hao watainuka hapa, hao goons unaona hapa. Mbunge utapata anakaa huko nje ya Kenya. So wewe ndio utapoteza ndizi, wewe utapoteza kila kitu, ng'ombe na watoto wako. So lazima tufike mahali ili swala la goons lazima liishe. Kwa sababu serikali inajua. In fact nikwambie ukweli, sababu nikwambie serikali linafanya mambo. Mimi saizi nikitusi tu serikali, nitusi tu kiongozi ambaye Murkomen ni mtusi, nakwambia hata nijifiche wapi, serikali itakufikia. Unajua maana ya serikali? Maana ya serikali inaitwa siri kali, yani siri yao ni kali. Kwa hivyo unapofanya kitu kwa serikali, inafaa kwamba hata ujifiche itakupata. Because hata mtandao ambao unatumia simu, hiyo ndio ina control. Kwa hivyo wakati unapoongea kwa simu itakupata tu. Saizi sema for example nianze kutusi saizi hata gavana wangu Barasa hapa Kakamega. Nianze kutusi. Umejua gavana akinitaka atanifikia.
Tena leo tu saa hii.
Le saa hii tu ananifikia. Unasikia vizuri? So hii masuala ambayo viongozi wetu wanafanya, sisi hatufurahii. Goonsm ni serikali.
Serikali inajua hii ripoti yote, intelligence iko nayo.
Yeah. Kwa sababu unapoona vijana wanaposhikwa, wanashikwa na maskara. Alafu umeona jana Citizen wanasema wameshikwa na maskari, wamepelekwa mpaka na kule, alafu sasa wamewachwa pale, Subaru zimekuja zimewachukua. Serious. Subaru ilijuaje wako hapo? Na nani aliwapeleka hapo? Ni mama mboga? Ni boda boda? In fact sisi kama boda boda tumechoka. Tairi zetu za pikipiki zimeisha. Pikipiki saizi hata kununua nati ya 10 bob ni ngumu. So mimi hata ukiniambia nikupigie ukiwa kwa serikali, lazima uniambie kila kitu ambacho umenifanyia kwa ground. Che mimi naona. Because mimi ninaumia. Kutibiwa kwangu ni shida. Kukula kwangu ni shida. Lakini wewe unakula, uko na sitting allowance, traveling allowance, housing allowance na mshahara yako na vitu zingine. Na magari mingi. Kenya inafaa ifika mahali mishahara ya wabunge ipunguzwe. Maana tunalipa ushuru mingi na matumizi inaenda kwa viongozi. So unapata 70% ni ya mwanasiasa, ya viongozi serikalini, mawaziri nini na nini na watu wa ofisi zao. Lakini 30% ina run taifa kwa wananchi.
Kwa wananchi.
So faida ni mimi ningesema mbunge apate mshahara hata shilingi 400,000. Hii pesa nyingine yote iende mahali pamoja kwa education, watu wasome free. Yeah.
Iende kwa afya pia.
Iende kwa afya pia.
Barabara ziwe nzuri.
Barabara zinyoroke. Mafuta iteremshwe. Kama saizi mafuta unapoangalia bwana, Kenya tuko babaya bwana.
Mtazamaji, tunapomalizia nipo na mchanganuzi hapa Edwin ambaye anazungumza, anatusaidia kuweza kuona mpiga kura una sehemu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna uongozi ambao unafaa. Sasa tunapomaliza, mchanganuzi wangu, zungumzia hili la usajili wa wapiga kura. Manake tukisema haya yote na mtu hana kura na mtu haendi kupiga kura, anataka apewe shilingi 50 ndio aende ajisajili. Kama sio hivyo, anataka apewe 100 ama sukari ndio aende apige kura.
Unajua kitu cha kwanza wewe unayenisikiza, uacha kupewa shilingi 100 na kwenda kupiga huyo kiongozi mwingine mawe, uacha kupewa shilingi 200 na kwenda kutusi kiongozi kwa jukwaa, maana huyo ni kiongozi wako. Kama unataka huyo kiongozi wako kufa leo, lakini kama uko hai heshimu kiongozi huyo. Na huyo kiongozi kama umtaki, enda kwa kura, piga kura mungo. Na kumungoa lazima uwe na kura. Kuna mtu mwingine unapata siku ya kupiga kura amekunywa pombe, anaimba tu hapo Khalwale for governor, Khalwale for governor, na yeye mwenyewe amelewa kwa mtaro. So utapigia kura kwa mtaro? Mwingine anasema Barasa two term, two term, two term, two term, na mwenyewe amelewa. Utapigia Barasa ukiwa umelewa?
Haiwezekani.
Unanisikia vizuri? Wewe mwingine umebeba kuwa goons, umeenda kufanya kule Migori, umekuwa goons na unasema unataka Barasa two term.
Na umeenda huko Migori.
Utapigia Barasa ukiwa goons kule Migori?
Haiwezekani.
Ni lazima ukae hapa ndio upitishe Barasa mwenye unataka. Ni lazima ukae hapa ndio upitishe Kileo mwenye unataka. Na uwe na kura. Alafu niseme ni namna gani? Edwin Sifuna ana come home. Anapo come home, inafujua kwamba sisi siasa yetu tumekuwa tukiwake Wajaluo na Waluya kwanza hapa kabla tutoke national. So Sifuna hapa na Babu ndio watu ambao tunaangalia vision ya miaka ijayo.
So anapokuja na hapa lazima tumpokee. Itapofika wakati wa kura, wewe hamua mahali unataka kupiga kura, lakini shika nini?
Kura.
Kura. Na wewe mwenye hauna ID, unatembea tembea ukiongea hapa, oh, one term, two term, na ID hauna. Unaongea one term, two term, na wewe mwenyewe ni goons. Nataka nikuulize, utapigia wapi kura? Na inafaa ujiulize, baada ya kiongozi ambao unakuwa goons kwake, atapotoka katika uongozi, inafaa ujue kwamba mwenye anakuja hata kuweka wewe kwa goons. Na wewe unaharibu maisha yako kwa sababu ya kulipwa 1,000. 1,000. Umejua nimekuambia ukilipwa shilingi 500 kwa mwaka utakuwa unakula 100 100. Na ukipewa 200 utakuwa unakula 40 40 kwa mwaka.
Peke yake
Na ukipewa 100 utakuwa unakula mbao mbao, yani 20 20 kwa mwaka. Na hata kuna huko reserve unasema umbe roho, umbe roho.
kwa mwaka.
Yaani inamaanisha utakuwa unakula 10 10.
50
Kwa nini? Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Hatuhitaji viongozi kutupea pesa, bali tunahitaji viongozi mtujue sisi ni matajiri wenu, na nyinyi mjue kwamba sisi nasi tumewapeleka pale kwa ajili ya kutusaidia sisi. Yeah.
Mtazamaji, nikiongeza pale nitaharibu. Ujumbe mzito sana ambao ameweza kuutoa Bwana Edwin akisema kwamba tabia hii, desturi hii ya mimi na wewe kununuliwa kwa shilingi 50, 100, 200 ili kuharibu mambo na kutochukua hatua ya kuchagua viongozi wanaofaa imetuleta hapa pabaya. Kwa hivyo lazima kwamba tuweze kuamka. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Mimi nasema ya kwamba Kenya ni yetu. Lazima tutetee Kenya. Na viongozi wamekaa pale kwa miaka 60 hawatakusaidia kwa ajili ya maisha ya kesho. Wewe ambao uko na miaka 30, tembea na ligi yako ya miaka 30. Uko na miaka 40, tembea na ligi yako ya miaka 40, because mtakomboleana nyinyi wenyewe. Lakini mzee hata kukomboa, maana yeye ana invest kuinvestia mtoto wake.
Shabash, fuatilia pale kwenye Amaica TV hapa chini, Amaica Radio, vile vile kwenye Amaica TV, Amaica Entertainment uweze kupata mengi. Imekuwa katika kitengo cha Amaica Siasani. Tunapata nafasi ya kumulika matukio katika siasa, lakini la maana ni kwamba tunakashifu siasa za uhuni. Tunakashifu kabisa, hatukubaliani nazo, na tunakuhimiza kwamba kama umeweza kufikisha miaka 18, umri wa kupata kitambulisho, nenda kapata kitambulisho. Kisha nenda kajisajili kama mpiga kura. Subiri tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Jitokeze mzima mzima, nenda katika kituo cha kupigia kura, pigia kiongozi ambaye ana maono ya maendeleo, sio yule ambaye amewahi kupa kitu alafu kaweza kula. Manake tumeuza maisha yetu na tumejipata katika mashimo kama ambayo tunashuhudia leo. Kutoka kwangu Nelson Songa na wale ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, nasema kwamba asanteni, tutakuwa tunarejea tena kuweza kuchambua na mengine. Asante sana.
Asante na pia.
Asante.